Kwa sawa.
Niko poa.
Asante Mungu. Mungu ni asante. Asante. Hey.
Hi guys, welcome to True KTV. Tunasemanga shukran tukianza na pia tukimalizia. Ni mimi tu ndo niko na ni mimi tu ndo wenu Kito aka The. Sema the na maanishanga ni, lakini wale wote watu mnatoka Western. Mnajua the ni nani? South Hola hi, another person home Victor. Leo niko tu na wanaume Victor Hola, anaitwa South Hola. South Hola, niko na bibi yako. Ndakupea tu usijali. Bibi yako anashinda ananisumbua South Hola ni nani? Mama, napenda kusalimia watu pale juu pia watu wanatujali.
Yes. Kweli.
Sasa they are like our sponsors.
Alright.
Wanatujali, ni mafans wetu. So lazima niwaambie hi, pia wasikie vizuri.
Vizuri.
Wasikie vizuri mama. Mama sasa msichana amesema amefika. Tuone mtaongea nini. I think umesema umesikia akisema anaingia hapa hivi kwa main door.
Sawa sawa.
Mama, take it easy as we True KTV team tutakusaidia na kila kitu itaenda sawa sawa.
Nimesema nimesikia. Asante.
Ukiwa hapa usijali.
Alright.
Usijali. Hata kama atajificha wapi kwa hiyo shimo, tutamtoa.
Tutamtoa. Asante sana.
Si tutamtoa. Sisi hatupendangi mambo hivi hivi.
Asante. Haya.
Director ako wapi? Kwa wapi akuje tu kama ameingia kwa kamera director, hatuna yani mambo mengine ya kudiscuss kando na kamera. Where is she? Au umetoka all the way from Meru?
Imagine hata sijalala. Nimekuja na gari ya usiku. Na vile kunanyesha.
Ulinipigia mapema ukisema unafika.
Hey.
We, kunanyesha Meru sasa mira.
Kunanyesha.
Mira iko.
Mira iko mingi sana. Hata singi next time hii maneno ikiisha.
Next time, unataka next time utaniletea?
Nitakuletea lakini bora nikikuja kwa mambo mazuri.
Niletee.
Si kama hii nafanya mpaka hii.
Unaniletea mira, mimi sina shida. Watu wanasemanga mira chakula mbaya lakini sio mbaya.
Hey. Si mbaya, ni chakula natupea kitu.
Ako wapi? Director ako wapi? Tutawasha kamera tukingoja mtu hakuna ama akuji? We ishi. Huyu madamu wetu anachekanga tu. Emma anachekanga tu. Emma ako wapi?
Ya, ni Karo.
Karo sijui? Ndio huyu. Karo. Shida wapi mama?
Karo. Kwa sawa.
Niko poa.
Asante Mungu. Mungu ni asante. Asante. Hey.
Kwaje mama?
Stress, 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 lakini nimekuona kwa sana. Nimefurahi. Thank you Lord. Asante. Kwa sababu na mahali umeumia uko sawa?
Sawa mama.
Asante Mungu. Asante. Asante. Hey. Hey. Nimelala kukuja, nimefika asubuhi.
Nilifika saa ngapi?
Kupigia simu kwa mteja, karibu nikufe.
Nilifika saa ngapi?
Nimefika saa 4. Thank you Lord. Asante. Niambie. Kwa wapi hiyo shetani? Umeiona?
Hapana, sijamuona.
Unaiona?
Okay, Karo.
Eh?
Tuache tu save time tuongeleshane.
Mtoto ako sawa?
Karo kuchoka hapa.
Hmm? Mtoto
Mtoto akaja ama amesema hajaona mtoto. Kaa hapa. Mtoto akaja ama mbona hujafika huko?
Sijamuona.
Mama songa soka hapa. Tuulizane maswali kidogo ama nitawapea time, sijui nitawapea time muongeleshane ama tuulizane.
Asante.
Karo umekuwa wapi?
Nilikuwa tu kwa rafiki.
Ulienda home tena ukatoroka ukaenda kwa rafiki?
Ungeniambia ukitoka.
Ama uliona mama hawezi kusaidia?
Mimi singekuzuia.
Niliona mom tu ako na stress, ako na stress mingi.
Hata ni stress mingi hata ulinipea zaidi.
Si ungekaa pale umsaidie kumaliza stress.
Ungeniambia hata acha uende utulie mahali singekuzuia ninge understand.
Hapana mom, juu niliona sister zangu na dada na kaka zangu hapo wako na shida. Unajua mom ni mtu hustler. Tuna dad ametulia na shida. So niliona pia ni shida nikirudi nyumbani.
Lakini ungeniambia.
Uko mama kuna vitu za kuongeleshana ama tufanye aje? Nyinyi wenyewe kama familia.
Tutaongea ingine baadaye sisi wawili baadaye.
Mama mngeongelelea hapa ndio pia watu wetu wajue mnaongea nini sababu.
Mimi Karo, mimi ni mama yako. Unajua vile nimekulea. Ukiwa na shinda yote karibu sana kwangu. Mimi siwezi kuachilia hata dakika moja, hata kama ni shinda gani tutakufa na wewe. Mimi nakupenda sana hata wewe unajua. Wewe na mjukuu wangu nakupenda sana, wewe ndio roho yangu. Hata kama napenda hao wengine. Singetaka kuona kitu yote kikufanyikia. Na pole sana, mimi sikujua bwana wako mwenye wakuoa virago.
Nilikuwa nafikiri mnakaa vizuri, lakini mimi as a mother, mimi sasa niko ready kupambana na hiyo hali na mimi nikusaidie kama mtoto wangu mpaka na mjukuu wangu. Usiogopa tena na usifanye hivyo ulifanya tena kutoroka bila kuniambia. Ungeniambia tu, hata tungeandamana tu saa hiyo na tukuje. Na sasa kitu mbaya ingekufanyikia kwa barabara. Unajua stress, unaona uko na stress. Ningejua aje. Unajua karibu hata ni wango na gari nikienda kupanda matatu nikuje. Usifanye hivyo tena. Sikusomei, lakini being a mother, nataka unielewe juu wewe sasa ni mama. Na pole sana kwa yenye imefanyika. I'm very sorry. I wish I knew. Ningepambana nayo kitambo. Pole sana. Najua hata huko unajua.
Karo, umejaribu kutafuta huyu jamaa kwa wapi?
Pole.
Umesema hujui penye yako. Umesikia rumors zozote kumuhusu?
Sijamsikia, lakini alikuwa ananipigia ndo maana
Alikuwa anakupigia. Alikuwa anakupigia akisema nini?
alikuwa ananiongelesha vibaya, akaniuliza ulienda wapi? Mbona ukaenda ukanianika kwa yale maneno uliyasoma? Nikamwambia mimi sikukuanika, ni ya ukweli. Mama, ilikuwa ukweli, mimi sikumwanika.
Nakuamini wewe, nakuamini kabisa.
Hata ukiangalia hiyo simu iko na hizo messages venye alikuwa anaongea na huyo Triza.
Mimi niliona zile messages.
Na huyo Triza.
So for now, what do you want?
Nataka nipe mtoto, nataka kujua huyo Triza walikuwa wanataka nini na mtoto
Hata mimi
Ulisema
wangu.
nataka kumjua.
Triza unamjua.
Eh, Triza huyo wa kazi.
Unamjua vizuri. Anakujanga kwako.
Yeah, anakujanga kwangu.
But hujai mshuku.
Ah, sijai mshuku hata kidogo.
Unaongeanga na bwanako aje? Yaani venye tu unaangalianga, what kind of business are they most wana involve in?
Triza anakujanga kwa nyumba, anakujanga hadi na laptop na documents. So wanakuja, sometimes wanakuja na kiti hapo kwa kiti na meza hapo anaanza kufanya hiyo kazi. So mimi sikuwa namshuku anaweza fanya hiyo maneno.
Triza amewahi kuwa na mtoto wako? Yaani amewahi kaa na mtoto maybe akamshikashika akafanya aje? Yaani what kind of a relationship yenye iko kati ya wewe, kati ya mtoto wako na Triza venye wewe unaonanga?
Mimi naonanga kuwa okay, Triza yani amuonyeshange ubaya. Triza anakuja naongea na yeye hapo kama venye mimi naweza kuja napata mtoto wako hapo naongea na yeye.
Unajua pretenders wanafanyanga hivyo.
Ni ukweli wanakuwa
Ndio waingie wapenye polepole, I win your trust.
hata siku moja naweza kuambia mtoto wako amenizoea, acha niende nikaekae naye, nikaekae na yeye.
Ndio hiyo sasa uende maneno ifanyike. Lakini pole, you are innocent, hukuwa unaelewa.
Unajua msichana nimemuuliza mama a lot of things kama umewahi shuku huyu jamaa.
Hata jamaa sijawahi mshuku kwa nampenda sana.
Sema tu ukweli, mama wako hapa. Ambia mama kama huyu mtu amai kutesa, amai kunyanyaza, amai kufanyia kila kitu. Ambia mama.
Usiniogope, niambie ukweli leo.
Hapana, hajai ni sijawahi mshuku kabisa.
Ashai kuchapa? Sema tu ukweli, niambie tu.
Sema tu ukweli hapa. Now we want to deal with ama unamsamehe?
Ah ah.
Basi sasa ambia mama tu ukweli, everything has been happening. Nasikia mlikuwa mkienda hosi, ulikuwa unaambiwa mama ameniambia eti mlikuwanga wanasema hakuna shida. Na wewe bado unaendelea kufanyaje?
Miscarriage.
Kumiskari.
Yeah.
Tuambie tu ni nini amai kupea maybe ukakula ama ni nini umaishuku. Unajua kama umekaa na mtu lazima ulikuwa umaishuku. Au jamaa hajai misbehave ama hajai behave weird mkiwa tu kwa nyumba, maybe mnalala usiku ama there's a day hajai behave weird.
Hajawahi.
Lakini unajua labda yeye sijua. Unajua kama hizo makao mtu analalishwa unakuwa dunia ingine.
Huyu sasa naye anafanya mambo yake.
Eh. Ah, mambo yake kama hujui. Kimtalala vizuri hadi asubuhi utukie nimeanza kubleed.
Ni ukweli.
Sababu unajiamkia unapata damu kwa kitanda, eh.
Umemeza.
Nadhani hadi umemeza.
Na haikuwa hivyo.
Yeah.
We. Uko na kitu ya kuongea pale kwa kamera tukijaribu kumtafuta kwa mara ya pili maybe tuone kama uko tuna kitu ya kumwambia pale, unaweza mwambia aje bwanako pale tu.
Naweza taka tu kumwambia Kariz, mi sijui kwa nini ulinifanyia hivyo. Mi nakupenda sana. Nilikuwa nakupenda hiyo wakati, lakini venye umenifanyia hivyo. Me, please give me back my son. Nipe mtoto wangu. Hiyo ndio kitu nataka tu mami anipe mtoto wangu.
Juu sasa anakataa nao na sio wake.
Na huyo Triza, mami nataka ujue huyo Triza ni nani.
Huyu Triza hata mimi nataka kumuona. Nimuone mwenye anaharibu boma ya msichana wangu.
Na mbona naambiwa maneno ya nyumba yangu na si dadangu, si mtu wa familia yangu.
Unasema unataka kujua Triza ni nani na wewe unasema ile namba ya Triza yenye nilichukua kwa simu. Okay, wewe unakuanga namba ya Triza ule mwenye anakujanga kwako. Unakuanga nayo?
Najua naweza kuwa niko naye lakini sikumbuki vile nimemsave.
Lakini amai kupea namba. Sema tu kama anai kupea ama hajai kupea.
Yeah. Yeah. Ashai.
Alikupea namba mkiongea nini na yeye? We compare the number kama ni yeye ama ni yeye.
Tupigie Triza. Tujue mambo inaendelea namna gani. Hani aje? Let's start calling with this. Unataka kuona mjamaa, si ndio?
Yeah.
So tumcall. But hapa ashiki simu, tumejaribu mara kadhaa ashiki.
Kwa nini hashiki na ndivyo amenisumbua kwa line yangu ya Safaricom?
Ama amejua anatafutwa.
Ah, ndio huyo. Labda.
Mtu akijua anatafutwa lazima atajificha. Mtu akijua anatafutwa lazima atajificha. Haizi jiachilia.
Naona ndio hiyo sasa.
But mimi na kwa advice, if anything saizi mambo yaende mzuri, usirudi kwa hiyo familia.
Hata mimi siwezi kubali arudi.
Usirudi kwa hiyo familia.
Atarudi aje? Aende akakufe. Akauliwa, akanyonywa damu.
Let's try our best, we make sure we pick the kid.
Mm.
Tunaachana na hiyo mambo.
Mm.
Tuna apenda asipende atapatikana.
The mobile you're calling is not
Apenda asipende atapatikana. Hashiki simu. What if nilikuwa nimechukua namba ya Triza hiyo siku yenye niliwapata.
Mm.
So I think we can call Triza.
Ulichukua?
Nilichukua namba, nilijua mama mimi namba ya Triza niko nayo.
Si labda wako naye. Labda wako naye.
Maybe wako nayo, hatujui.
Unaweza kama wanafanya kazi pamoja labda wako naye.
Namba ya Triza niko nayo.
Tumpigie tusikie.
Namba ya Triza niko nayo. This is my friend amenicall. Tuachane kama ashiki ni sawa. We can call Triza tuone Triza naye anaongea aje.
Ah, umpigie tu.
Si hata mnaweza kuja muongee naye.
Mm.
Sawa sawa. Huyu jamaa tulikuwa naye hapa juzi. Kiniombaomba msamaha wao sijui nini. Ni kama alienda akajificha. Wacha tujaribu tu call Triza tuone anasema aje. Ni save Triza nani?
Mm. Hii maneno, hii si ya kunyamaziwa.
Mama hizi ya kunyamaziwa.
This is so serious.
Saa hizi dini Kenya ziko mingi. Kama kuna wengine tumepata juzi hapa, mtu anataka kuuza mtoto.
Ziko mingi sana.
Mtoto wa wenyewe anataka kumuuza 5 million. Eh?
Shindwe katika jina la Yesu.
Saa hii watu wanataka, yani binadamu wamekuwa nyama.
Yeah? Shetani ashindwe. Hai.
Wamekuwa wanyama sana. Sasa tusipoangalia watoto wetu kama hata sisi tuseme ndio hatujaoa.
Hey, Mungu tusaidie sana.
But tusipoangalia watoto wetu things are going to be bad. Saa hizi watu hawana utu.
Kai. Hawana huruma, bora tu watajirike wapate.
Hawana. Hata pia shiki. Lakini sijai mpigia, sijua mbona ba.
Halo.
Hello sasa.
Poa.
I think naongea na Triza.
Eh, ni nani?
Habari habari Triza.
Halo.
Mimi naitwa Kitoo.
Aha.
Na kupigia simu kutoka ofisi zetu hapa za watu tunajitanga True K.
Aha.
Na nilikuwa kuna vitu zako nilikuwa nazo, nilikuwa ningependa sana kukuona. Kama tungepatana uzichukue kwa ofisi zetu hapa, niko na mzigo wako.
Biashara ama ni nini?
Kind of a business hivi.
Mm.
Na niko tu na barua. I think wewe mwenyewe utachukua ujisomee, sijajua ni barua ya nini. Iko sealed.
Kuna appointment. Jamii ni mwanabiashara, before unipate lazima ukuwe na appointment.
That's why nimekuuliza if you can, the request.
Aha. Aha.
If you are free you can come and pick it now. If not now, bas unaweza niambia unaweza lini.
Ah, sahii siwezi juu ndo nimetoka job. Nataka kuingia, ndo naingia kwa nyumba. Sasa nianze kujipanga panga nijue nakula nini. Yeah, so I can't make it today. Labda kesho hivi. Eh, kesho.
Oh, kesho utapatikana?
Eh, kesho naweza patikana.
Unakaa umbali gani?
If pia ni kitu important pia naweza patikana.
Unakaa umbali gani?
Niko hapa Thika.
Uko hapa Thika?
Mm.
Okay, so sisi tuko Kahawa West. I think from Thika to Kahawa West it's around 100 bob.
Mhm. Yeah.
Si distance kubwa. So I think unaweza fanya hivyo.
Mm.
Ukuje kesho ukianza kutoka uniambie.
Okay, sawa basi.
Oh, mimi nimesema asante basi. Don't miss tomorrow.
Ah, sawa.
Juu pia mimi nitaweka hiyo time yangu na wewe na kesho.
Ni sawa.
Sawa, thank you.
Nitakutext.
Okay, thank you.
Sawa.
My people, I think hapo umesikia amesema atakuja kesho.
Yeah.
Na sijui kama mtapata time tupatane kesho.
Bisha hata ningekaona leo. Lazima. Ai, hata nikose nini? Kwenda nyumbani wengine watajipanga, nishughulikie huyu.
Sawa sawa.
Na mjukuu wangu. Hiyo siwezi kosa time. Hata kama itachukua mwaka. Eli nikae.
Kama mtu ako na kitu ya kuongea pale tuongeleshane. Uko na kitu ya kuongea kwa kamera tukimalizia? Hauna. Mama, uko na kitu ya kuongea tukimalizia?
Mimi nasema tu mwanaume akanyange hapa. Hiyo nataka uchukue simu na kama wewe ni mwanaume kamili kanyanga hapa tukutane macho kwa macho. Unitolee mtoto wangu mahali aliko na mjukuu wangu. Na ukikosa kupatikana nitakutoa kwa ile shimo huko. Utajua mimi ni Meru na nilibeba miezi 9 na nikanyonyesha. Nataka unionyeshe mtoto wangu na mjukuu wangu. Sina ingine ya kukuambia Karis. Vile unaitwa Karis, Karis, Karis tu Karis. Olewa. Hivyo ndio nataka.
My people, mimi nimesema asanteni sana. Kama uko na sikio umesikia pale. Na kama wewe ni mtu wa kuchange, you can change. Na kama mtu wa take any advice from this mama or this lady or from this story, I think you can do it. Mimi nimesema asanteni sana, sina lingine, na tupatane next time. Bye bye.